Dr. Mwaka alikuwa anafundisha juzi pale Ubungo Plaza. Anasema wengi mna vipawa, mna karama, but in your gift you must add skills. Look for skills, pay for it. Ujuzi ulipie ili kuboresha hicho kipawa chako. Huduma unayoitaka igharamie gharama yoyote kujifunza, uongezee ujuzi na maarifa. Maana upako nao, upako na kipawa bila maarifa sahihi saa nyingine inaleta uharibifu. Amen. Tusome vijana, tutasoma. Hata redioni kuna elimu, kwenye TV kuna elimu. Fuatilia vipindi, jifunze. Bwana asifiwe. Ili ndipo njia rahisi za kuweza kuongeza maarifa na umuhimu wa elimu katika maisha yako. Akija Mheshimiwa Waziri anasema tunataka vijana kama 10 hivi. Kuna mahali kuna nafasi ya kazi au nina nini? Sasa tunachukua watu ambao waliosomea fani fulani, wenye ujuzi fulani. Haleluya. Amen. Sasa leo tunasema wenye uzoefu. Miaka unakuta wanasema 6 au 3. Sasa hivi inabidi tuwarudishe sasa, mnasema wenye uzoefu, vijana wataajiriwa lini ambao ni fresh from school? Haleluya. Kwa nafasi zikija tusome, tuwe na ujuzi, tuwe na elimu. Kama wewe umepata mtu wa kukusomesha, nafasi ya kusoma unayo, elimu haiendi. Hapo ni kakifumbo, kuna tumizimu kwa kina babu Mwakisopile, hatutaki usome, njoo tuvunje katika jina la Yesu. Ufunguliwe usome, maana unakuta ni nini hiyo? Ni limitation ya kielimu iko katika familia. Haleluya. Tujiendeleze. Bwana asifiwe. Na kutia moyo pia katika kufuatilia funguo za mafanikio. Tafiti tatizo lililopo katika jamii. Tafiti tatizo ambalo lipo katika mtaa wako. Kuna matatizo sugu mengi hapo katika mitaa yenu. Wengine maji hamna, wengine mibarabara mibovu, wengine umeme wa shida. Kaeni vikao vijana, muone jinsi gani mnavyoweza kutatua. Hata mkiandika kamradi kenu na kapeleka kwa mwenyekiti, mtanyimwa tenda ya kufanya hiyo kazi. Kama ni kuchimba kisima. Bwana asifiwe. Haleluya vijana. Sema hamna kazi, hamna kazi. Hata za kuzoa takataka ni kazi. Mnasikia watu wanasema kazi ni kazi. Bwana asifiwe. Nakupa funguo za mafanikio kijana. Bwana asifiwe. Saa nyingine hata kama kuna mtu fulani ambaye amefanikiwa katika kanisa yupo, nenda kaongea na mchungaji, naomba ongea na mzee fulani, tukamfanyia usafi labda pale nyumbani kwake au kwenye ile kampuni yake, atupe hela kidogo, huwezi kukosa hela. Haleluya. Lakini unaanza kwa kujitolea. Jitolee, kipawa chako na wazo lako lionekane, kitazaa kazi, kitazaa ajira. Bwana asifiwe. Haleluya. Tatizo lilipotokea la Goliath aliyekuwa anatukana tukana katika nchi ya Israeli, ilikuwa ni fursa, sema fursa kwa kijana Daudi. Sasa kama ni binamu simba, unguruma kidogo, fanya kama umepambana na masimba na wewe unaanza kunguruma kama simba. Haleluya. Daudi akasema, Bwana amenifundisha kupigana vita, mikono yangu inaweza hata ikapinda chuma. Haleluya. Tafiti tatizo sugu. Kuna tatizo gani? Kuna hitaji gani? Hata wajasiriamali, mwalimu wa ujasiriamali, simama juu mwalimu wote. Tumefurahi kuwa na wewe, mwalimu wa ujasiriamali mzuri sana. Kabla mjatoka hapa vijana, chukua namba yake muite kanisani kwenu. Maisha yenu hayatabaki kama yalivyo. Leo hapa yuko na chuo chake, anafanya vitu vingi. Fanya vitu vingi inavyowezekana. Mwanamke mjane aliambiwa nenda ukateke ukaazime vyombo vingi kwa jirani yako, wala usitake vichache. Kwa kadri unavyokinga sahani yako ndivyo utakavyojaziliziwa. Mafuta yake alimimina, alimimina, yakakomea sawasawa na vyombo alivyokuwa navyo. Release your maximum potential. Potentials, let me say. Bwana asifiwe.
Wa Mungu. Kuna